Katika siku za Nuhu kulikuwa na dalili zilizo wazi za uozo, lakini dunia bado ilikuwa imesheheni utajiri na uzuri wa karama za Mungu. Milima ilipambwa kwa miti mikubwa iliyotegemeza matawi yenye matunda ya mzabibu. Tambarare pana zilizofanana na bustani zilifunikwa na mimea pamoja na maua mengi yenye kupendeza na yenye harufu nzuri. Matunda ya nchi yalikuwa ya aina nyingi na karibia yasiyo na kikomo. Miti hiyo iliizidi miti yote inayopatikana sasa kwa ukubwa, uzuri na uwiano. Mbao zake zilikuwa nzuri na ngumu, zilizokaribia kufanana kwa ugumu na mawe, na halikuwa jambo gumu kwazo kudumu. Dhahabu, fedha na vitu vya thamani vilipatikana kwa wingi. Jamii ya wanadamu bado ilikuwa na nguvu zake nyingi za awali, lakini vizazi vichache vilikuwa vimepita tangu Adamu awe na nafasi ya kuufikia mti ambao ungerefusha maisha, na urefu wa maisha ya mwanadamu ulipimwa kwa mamia ya miaka. Kama watu hao walioishi kwa muda mrefu, pamoja na uwezo wao adhimu wa kupanga na kutekeleza, wangejitoa wenyewe kwa ajili ya kumtumikia Mungu, wangelifanya jina la muumbaji wao kuwa sifa duniani na wangeitikia kusudi ambalo yeye kwalo aliwapa uhai. Lakini walishindwa kufanya hivi. Kulikuwa na majitu mengi, watu warefu na hodari waliojulikana kwa hekima, ujuzi wa kubuni kazi za werevu na za ajabu. Lakini hatia yao ya kukubali kutawaliwa na uovu ililingana na ustadi wao na uwezo wao wa kiakili. Mungu aliwapa watu hawa wa kabla ya gharika zawadi nyingi na thamani kubwa, lakini walitumia fadhila zake kujitukuza nafsi zao, wakazigeuza kuwa laana kwa kuweka mapenzi yao juu ya zawadi badala ya mpaji. Walitumia dhahabu na fedha, mawe ya thamani na miti mizuri katika kujijengea makao, wakajitahidi kushindana wao kwa wao katika kuyapamba makao yao kwa ustadi mwingi. Walitafuta tu kukidhi matamanio ya mioyo yao ya kiburi na walijifurahisha katika matukio ya raha na uovu. Kwa kutotaka kumhifadhi Mungu katika akili zao, upesi wakajikuta wakikana uwepo wake. Waliabudu asili badala ya Mungu wa asili. Walitukuza ujuzi wa kibinadamu, waliabudu kazi za mikono yao wenyewe na kuwafundisha watoto wao kusujudia sanamu za kuchongwa. Katika mashamba ya kijani kibichi na chini ya vivuli vya miti mizuri waliweka madhabahu za sanamu zao. Mashamba makubwa ambayo yalidumu na majani yake mwaka mzima yaliwekwa wakfu kwa ajili ya ibada ya miungu ya uongo. Pamoja na misitu hii ziliunganishwa bustani nzuri, njia zake ndefu zenye kupindapinda zikiwa zimefunikwa na miti yenye kuzaa matunda ya kila namna, iliyopambwa kwa sanamu na iliyopambwa kwa kila kitu ambacho kingeweza kufurahisha hisia au kuhudumia tamaa mbaya za watu na hivyo kuwavutia kushiriki katika ibada ya sanamu. Waabudu miungu ya uongo walivika miungu yao sifa na tamaa za kibinadamu, na hivyo kiwango cha tabia ya miungu hiyo kikashushwa hadhi na kufanana na ubinadamu wenye dhambi. Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Nchi nayo ilikuwa imeharibika mbele za Mungu na dunia ikajaa jeuri. Mungu alikuwa amewapa wanadamu amri zake kama kanuni ya maisha, lakini sheria yake ilivunjwa na kila dhambi inayoweza kufikirika ikawa matokeo. Uovu wa wanadamu ulikuwa wa wazi na wa kudhamiria. Haki ilikanyagwa mavumbini na vilio vya walioonewa vilifika mbinguni. Ulimwengu ulikuwa katika uchanga wake, lakini uovu ulikuwa umetapakaa na kuenea sana kiasi kwamba Mungu hangeweza tena kuuvumilia, naye akasema, nitamwangamiza mwanadamu niliyemuumba juu ya uso wa nchi. Alitangaza kwamba roho wake hatashindana daima na jamii yenye hatia. Kama hawangekoma kuichafua dunia na hazina zake nyingi kwa dhambi zao, angefutilia mbali viumbe vyake na angeviharibu vitu alivyopenda kuwabariki kwavyo. Angefagilia mbali wanyama wa kondeni na mimea ambayo ilitoa hicho chakula kingi, na angeigeuza dunia nzuri kuwa sehemu moja kubwa ya ukiwa na uharibifu.
Miaka 120 kabla ya gharika, Bwana kupitia malaika mtakatifu alimtangazia Nuhu kusudi lake na akamwelekeza kujenga safina. Alipokuwa akijenga safina, alipaswa kuhubiri kwamba Mungu ataleta gharika ya maji juu ya dunia ili kuwaangamiza waovu. Wale ambao wangeamini ujumbe na wangejitayarisha kwa ajili ya tukio hilo kwa toba na matengenezo, wangepokea msamaha na kuokolewa. Mungu alimpa Nuhu vipimo kamili vya safina na maelekezo ya wazi kuhusiana na ujenzi wake katika kila kitu. Hekima ya kibinadamu isingeweza kubuni kifaa chenye nguvu na uimara mkubwa hivyo. Mungu alikuwa mbunifu na Nuhu mjenzi mkuu. Ilikuwa na orofa tatu kwenda juu, ikiwa na mlango mmoja tu ambao ulikuwa pembeni. Nuru iliingilia kwa juu na vyumba tofauti vilipangwa sana kiasi kwamba vyote vilikuwa na mwanga. Nyenzo zilizotumiwa katika ujenzi wa safina zilikuwa mti wa mvinje ambao haungeharibika kwa mamia ya miaka. Ujenzi wa chombo hiki kikubwa ulikuwa mchakato wa polepole na wa kuchosha, lakini safina yenyewe isingeweza kustahimili dhoruba ambayo ingekuja juu ya dunia. Mungu pekee ndiye angeweza kuwahifadhi watumishi wake juu ya maji yenye tufani. Kwa imani, Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa kuogopa aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, ambayo kwa hiyo aliuhukumu ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Wakati Nuhu alipokuwa akitoa ujumbe wake wa onyo kwa ulimwengu, kazi zake zilishuhudia uaminifu wake. Ilikuwa ni kwa njia hiyo imani yake ilikamilishwa na kuwa dhahiri. Aliupa ulimwengu mfano wa kuamini kile ambacho Mungu anasema. Vyote alivyokuwa navyo aliwekeza kwenye safina. Alipoanza kutengeneza ile mashua kubwa sana kwenye nchi kavu, umati wa watu ulikuja kutoka kila upande ili kuona tukio hilo la ajabu na kusikia maneno ya dhati ya bidii ya yule mhubiri mmoja. Kila nyundo iliyopigwa kwenye safina ilikuwa ushuhuda kwa watu. Lakini hawakumgeukia Mungu kwa toba ya kweli. Hawakuwa tayari kuacha dhambi zao. Wakati ambao ulipita kabla ya gharika kuja, imani yao ilijaribiwa, nao wakashindwa kufaulu jaribu hilo. Wakitawaliwa na kutokuamini kwao, hatimaye walijiunga na washirika wao wa zamani katika kuukataa ujumbe mzito. Wengine waliguswa sana na wangetii maneno ya maonyo, lakini kulikuwa na wenye kudhihaki na wenye kupuuza wengi sana, hata wakashiriki roho ile ile. Watu wa kizazi kile hawakuwa wote katika ukubali kamili wa neno ibada ya sanamu. Wengi walidai kuwa wanamwabudu Mungu, walidai kwamba sanamu zao zilikuwa zikiwakilisha uungu na kwamba kupitia kwa sanamu hizo watu wangepata dhana iliyo wazi zaidi ya uungu. Walipojitahidi kumwakilisha Mungu kwa kutumia maumbile, akili zao zilipofushwa kuona ukuu na uwezo wake. Walikoma kutambua utakatifu wa tabia yake au asili takatifu isiyobadilika ya matakwa yake. Dhambi ilipozidi kuwa ya jumla, ilionekana kuzidi kuwa ndogo zaidi na zaidi, na hatimaye wakatangaza kwamba sheria ya Mungu haikuwa na nguvu tena, kwamba ilikuwa ni kinyume na tabia ya Mungu kuadhibu uasi, na wakakanusha kwamba hukumu zake zingeachiliwa duniani. Laiti watu wa kizazi kile wangetii sheria ya Mungu, wangeitambua sauti ya Mungu katika maonyo ya mtumishi wake, lakini akili zao zilikuwa zimepofushwa sana na kuikataa nuru hii kiasi kwamba waliamini kwamba ujumbe wa Nuhu ni udanganyifu. Haikuwa umati au walio wengi waliokuwa upande wa haki. Ulimwengu ulijipanga kinyume na haki ya Mungu na sheria zake, na Nuhu alichukuliwa kuwa mshupavu. Ulimwengu ulifurahishwa na upumbavu wa mzee aliyedanganyika. Badala ya kunyenyekeza moyo mbele ya Mungu, waliendelea kutotii na uovu wao, kana kwamba Mungu hakuwa amesema nao kupitia mtumishi wake. Lakini Nuhu alisimama kama mwamba katikati ya tufani, akiwa amezungukwa na dharau na dhihaka za watu wengi. Alijipambanua kwa uadilifu wake mtakatifu na uaminifu usioyumba. Uweza ulioambatana na maneno yake, uhusiano na Mungu ulimfanya kuwa na nguvu katika nguvu za uwezo usio na kikomo, huku kwa muda wa miaka 120 sauti yake adhimu ikianguka masikioni mwa kizazi kile kuhusiana na matukio ambayo kwa kadiri ya hukumu ya hekima ya kibinadamu yalikuwa yasiyowezekana. Ulimwengu kabla ya gharika walijenga hoja kwamba kwa karne nyingi sheria za asili zilikuwa thabiti. Majira yamekuwa yakija kwa mpangilio wake. Hapo awali mvua ilikuwa haijawahi kunyesha, dunia ilikuwa ikimwagiliwa kwa ukungu au umande. Lakini kwa upinzani wao mgumu kwa makemeo ya dhamiri na maonyo ya nabii wa Mungu, kizazi hicho kikajaza kipimo cha uovu wao, kikawa tayari kwa uharibifu. Kipindi cha rehema kwao kilikuwa kinakaribia kuisha. Nuhu alikuwa amefuata kwa uaminifu maagizo ambayo alikuwa amepokea kutoka kwa Mungu. Safina ikakamilika katika kila sehemu kama vile Mwenyezi Mungu alivyoagiza, nayo ilikuwa imehifadhi chakula cha binadamu na mnyama. Na sasa mtumishi wa Mungu alitoa wito wake wa mwisho kwa watu, akiwa na uchungu wa moyo ambao maneno hayawezi kuutamka. Aliwasihi watafute kimbilio wakati kungali na nafasi. Wanyama wa kila aina, wakali zaidi na vilevile wapole zaidi, walionekana wakitoka mlimani na msituni na wakitembea kimya kimya kuelekea kwenye safina. Kelele kama ya upepo unaovuma kasi ikasikika, na tazama, ndege walikuwa wakimiminika kutoka pande zote, idadi yao ikipelekea giza mbinguni, na kwa utaratibu mkamilifu waliingia kwenye safina. Wanyama walitii amri ya Mungu wakati wanadamu walipokuwa waasi. Wakiongozwa na malaika watakatifu, waliingia wawili wawili kwa Nuhu ndani ya safina, na wanyama safi kwa saba. Ulimwengu ulitazama kwa mshangao, wengine kwa hofu. Wanafalsafa waliitwa kuelezea tukio hilo la pekee bila mafanikio. Lilikuwa ni fumbo ambalo hawakuweza kulifumbua. Mungu alimwamuru Nuhu, ingia wewe na nyumba yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe kuwa mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Maonyo ya Nuhu yalikuwa yamekataliwa na ulimwengu, lakini mvuto wake na mfano wake ulizaa baraka kwa familia yake. Kama thawabu kwa ajili ya uaminifu na utimilifu wake, Mungu aliokoa washiriki wote wa familia yake pamoja naye. Rehema ilikuwa imeacha kusihi kwake kwa ajili ya kizazi hiki chenye hatia. Wanyama wa mwituni na ndege wa angani walikuwa wameingia mahali pa kukimbilia. Nuhu na nyumba yake walikuwa ndani ya safina, na Bwana akawafungia ndani. Mwangaza wa kumetameta ulionekana, na wingu la utukufu lililo dhahiri zaidi kuliko umeme lilishuka kutoka mbinguni na kuelea mbele ya mlango wa safina. Mlango huo mkubwa ambao haukuwezekana kwa wale waliokuwa ndani kuufunga, taratibu ulivurumishwa hadi mahali pake kwa mikono isiyoonekana. Nuhu alifungiwa ndani na waliokataa rehema ya Mungu wakafungiwa nje. Muhuri wa mbinguni ulikuwa kwenye mlango huo. Mungu alikuwa ameufunga na Mungu peke yake ndiye angeweza kuufungua. Kwa siku 7 baada ya Nuhu na familia yake kuingia katika safina, hakukuwa na dalili yoyote ya dhoruba inayokuja. Lakini siku ya 8 mawingu meusi yalitanda mbinguni. Kukafuata muungurumo wa radi na mwanga wa radi. Punde matone makubwa ya mvua yalianza kunyesha. Ulimwengu haukuwahi kushuhudia kitu kama hiki, na mioyo ya wanadamu ilipigwa na hofu. Wote walikuwa wakiuliza kwa siri, je, inawezekana kwamba Nuhu alikuwa katika haki na kwamba ulimwengu umekusudiwa kuangamizwa? Mawingu yalizidi kuwa meusi na meusi zaidi, na kunyesha kwa mvua kukaja haraka. Wanyama walikuwa wakizurura huku na huko kwa hofu kuu, na vilio vyao vya bila utaratibu vilionekana kuomboleza hatima yao wenyewe na hatima ya mwanadamu. Kisha chemchemi za vilindi vikubwa zikapasuka na madirisha ya mbinguni yakafunguka. Maji yalionekana kutoka mawinguni katika maporomoko makubwa. Mito ilifurika kutoka kwenye mipaka yake na kukarikisha mabonde. Milipuko ya maji ilipasuka kutoka ardhini kwa nguvu isiyoelezeka, ikirusha mawe makubwa mamia ya futi angani, na haya yalipoanguka yakajizika chini kabisa ardhini. Madhabahu ambazo dhabihu za wanadamu zilitolewa zilibomolewa, na waabudu sanamu walitetemeka kwa uwezo wa Mungu aliye hai na kujua kwamba Ilikuwa ni uchafu wao na ibada ya sanamu vilivyosababisha uharibifu wao. Kadri ukali wa dhoruba ulivyoongezeka, miti, majengo, miamba na ardhi vilirushwa kila upande. Hofu ya mwanadamu na mnyama ilikuwa zaidi ya maelezo. Juu ya kishindo cha tufani kilisikika kilio cha watu waliodharau mamlaka ya Mungu. Wengine walitishika kwa woga, wakinyoosha mikono yao kuielekea safina na kusihi waingie, lakini maombi yao yalikuwa bure. Hatimaye dhamiri iliamshwa kujua kwamba kuna Mungu anayetawala mbinguni. Wengine katika hali yao ya kukata tamaa walijitahidi kutaka kuingia kwa kuvunja safina, lakini chombo kilichojengwa imara kilistahimili jitihada zao. Wengine walijishikamanisha na safina hadi walipochukuliwa na maji yaliyokuwa yakifurika au mahali pao palipovunjika kwa kugongana na miamba na miti. Safina kubwa ilitetemeka katika kila nyuzi ilipopigwa na pepo zisizo na huruma na kutupwa kutoka wimbi hadi wimbi. Vilio vya wanyama ndani vilionyesha hofu na maumivu yao, lakini katikati ya machafuko iliendelea kuelea kwa usalama. Malaika walio na nguvu nyingi zaidi walitumwa kuihifadhi. Baadhi ya watu waliwafunga watoto wao na wao wenyewe juu ya wanyama wenye nguvu, wakijua kwamba hao walikuwa waokozi wa maisha na wangepanda nao hadi sehemu za juu zaidi ili kuepuka maji yaliyokuwa yakifurika. Wengine walijitundika kwenye miti mirefu kwenye vilele vya milima au vilima. Sehemu moja baada ya nyingine ambayo ilitoa tumaini la usalama ilifurika. Maji yalipozidi kuongezeka, watu walikimbilia kwenye milima mirefu zaidi. Mara nyingi mwanadamu na mnyama wangehangaika pamoja kwa ajili ya mahali pa kusimama mpaka wote wawili walifagiliwa mbali. Kutoka vilele vya juu zaidi, watu walitazama juu ya bahari isiyo na pwani. Maonyo mazito ya mtumishi wa Mungu hayakuonekana tena kuwa mada ya dhihaka na dharau. Jinsi wale wakosefu waliohukumiwa walivyotamani sana fursa ambazo walikuwa wamezipuuza, jinsi walivyosihi kwa rehema ya angalau saa moja, nafasi moja zaidi ya rehema, wito mmoja kutoka kwenye midomo ya Nuhu. Lakini sauti tamu ya rehema haikusikika tena kwao. Upendo usiopungua haki ulidai kwamba hukumu za Mungu zinapaswa kudhibiti dhambi. Maji yalifagilia mbali makimbilio ya mwisho, na wale waliomdharau Mungu waliangamia katika vilindi vyeusi. Kwa neno la Mungu ulimwengu wa wakati ule uliharikishwa na maji ukaangamia, bali mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno hilo hilo hata siku ya hukumu na kuangamia kwa watu wasiomcha Mungu. Dhoruba nyingine inakuja, na dhambi na wenye dhambi wataharibiwa.